Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Moscow imewataja maadui zake na kwamba inasema wakati huu wanapaswa kuogopa kwa kisasi kinachokuja. Hayo ni kwa mujibu wa rais wa zamani wa taifa hilo Bwana Medvedev. Medvedev anasema kwamba maadui wa Moscow wanahitaji kuiogopa Urusi na kwamba kisasi wakati wowote kitakuja. Moscow inapaswa kuanza kuweka pamoja hifadhi data ya Russophobic scam na kuwaweka kwenye taarifa ya kuadhibiwa kuepukika kwa maovu yao. Rais huyo wa zamani na mkuu wa baraza la usalama la Urusi Dmitry Medvedev aliongeza. Medvedev kwa muda mrefu amekuwa mkali katika mzozo wa Ukraine na ameanza chapisho lake la hivi punde la Telegram kwa kukosoa uchafu mbaya katika nchi za Magharibi ambao walitetea kuhusu Kiev kushambulia eneo la Urusi kwa silaha za NATO. Nataka kuzungumza juu ya kitu kingine, hata hivyo, juu ya hitaji la kukumbuka simu za uhalifu za watu wa Magharibi na kujiandaa kwa kulipiza kisasi, Medvedev aliandika. Ni muhimu kutumia silaha ya adui mwenyewe. Licha ya masuala kadhaa ya wazi ya kisheria, inafaa kuzingatia kuunda hifadhi data ya wazi ya maadui wetu na data zao za kibinafsi kwa madhumuni ya vitendo kabisa, aliongeza Bwana Medvedev. Tunataka tuifahamishe dunia, wale wote ambao ni maadui wa Urusi wajiandae vizuri na tutaadhibu. Kulingana na Medvedev, haki inadai kwamba wafadhili wa ugaidi na wale waliochochea ghasia watatambulishwa. Historia imejaa mifano ya kulipiza kisasi kucheleweshwa, aliongeza Bwana Medvedev, akibainisha harakati za Umoja wa Kisoviet za Leon Trotsky au mshirika wa Nazi wa Kiukraine Stefan Bandera. Urusi ikiwafuata magaidi na wasaliti katika nyakati za kisasa na Marekani na nchi nyingine za Magharibi zikilenga. Alisema jambo la muhimu ni kutoepukika kulipiza kisasi, ili kila kiumbe bila kujali taifa lake, imani, uraia na wadhifa wake, anayefanya uhalifu dhidi ya nchi yetu na watu wetu ajue kuwa kinakuja kisasi na kitawageukia tu. Nina imani katika hawa wote lazima watakuwa na wasiwasi, kwani tutalipiza kisasi kisawasawa. Operesheni kama hizo zimepangwa kwa uangalifu na hazifanyiki kila wakati, lakini zinahitaji kufanywa. Hii ni muhimu sana kwa ajili ya haki ya mwisho na kwa kumbukumbu ya wahasiriwa wasio na hatia, Medvedev aliandika katika Telegram. Medvedev ambaye ni msomi wa sheria katika elimu alichukuliwa kuwa mhuru na nchi za Magharibi alipoiongoza Urusi kati ya mwaka 2008 hadi 2012 na aliendelea kuwa waziri mkuu hadi 2020 alipowekwa kuwa mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la nchi ya Urusi. Hata hivyo, bado aliendelea kuwa mkuu wa usalama hadi wakati huu katika kipindi hiki cha urais wa Bwana Vladimir Putin. Medvedev anaonekana ni mtu mwenye hasira katika kufanya maamuzi, lakini pia anaonekana ni mtu ambaye ingekuwa ni nchi zingine na angekuwa akisikilizwa sana, pengine ulimwengu ungekuwa katika machafuko hata ya nyuklia, kwani mara kadhaa ndiye aliyekuwa akizungumza sana juu ya matumizi ya silaha za nyuklia kwa nchi ya Urusi, hasa katika mapambano na nchi za Magharibi ama nchi za NATO ambazo mara kadhaa zimeonyesha uchokozi kwa taifa lake. Medvedev mara kadhaa pia amekuwa akizionya nchi za Magharibi akisema kwamba wakati wowote wanaweza wakatumia silaha za maangamizi, kwa maana hizo silaha za nyuklia, na hata katika siku za hivi karibuni baada ya Marekani na Uingereza kutaka kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu hadi katika ardhi ya Urusi, Medvedev alikuwa miongoni mwa wale waliotoa kauli za vitisho kwa nchi hizo za Magharibi akisema kwamba wakati wowote nchi hizo zitaweza kuangamizwa kwa makombora ya nyuklia. Basi mtazamaji wa The World News, unayo nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata taarifa za kina, taarifa za ukweli na uhakika kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati.